Hujambo mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, natumai u salama. Na katika makala yetu ya wikendi ambako tunazingatia kilimo na biashara, ni kwamba katika taifa linalokumbwa na changamoto za ukosefu wa ajira hususan miongoni mwa vijana, sasa kilimo kinaonekana kuchukua nafasi muhimu kama suluhisho endelevu. Katika kaunti ya Bungoma tunaangazia simulizi ya Penina Malaba, mama wa watoto wawili ambaye amebadilisha maisha yake kupitia kilimo biashara. Mwanahabari wetu Wafula Masika alikita kambi katika kijiji cha Namubila na kutuandalia makala haya ya wikendi. Tazama.
Ni katika kijiji cha Namubila, wadi ya Lwandanyi, eneo bunge la Sirisia, kaunti hii, ambapo tunakutana naye Penina Nekoye, mama watoto wawili aliyegeuza maisha yake kupitia kilimo. Nekoye anasema haijakuwa safari rahisi kwake, na kwa wakati mmoja alikuwa karibu kukata tamaa, changamoto kubwa zaidi ikiwa ni kukosa maarifa ya kilimo, ukosefu wa soko kwa bidhaa zake na pia kipato duni kutoka shambani mwake. Lakini kila hadithi ya mabadiliko huanza na fursa. Kupitia mradi wa Resilient Agriculture that Works for the Young People almaarufu RAY, unaotekelezwa na Practical Action kwa ushirikiano na Mastercard Foundation, Nekoye alipata nafasi ya kujifunza ukulima. Akalima kwa mujibu mpya, akajifunza biashara na akaunganishwa na vijana wenzake kupitia makundi ya akiba na mikopo.
Juu tumeenda trainings, hizo trainings hatulipishwi, tuende trainings za bure, fare tunalipiwa. So tukifika town tunaitishiwa watu wenye wako na experience nyingi kutuliko, wanatufunza. Wametufunza venye yafaa tulime, timing nzuri. Tumekuwa connected na markets, tukaconnectiwa na Kisumu. Watu wenye wanapanda soya, mboga wengi tunaweza peleka Kisumu. Kuna huko farm yenye nanunua kwa hao nini wakulima kwa Practical Action. Pia tukaconnectiwa kwa maduka yenye anauza inputs kwa bei nzuri, tena zenye ziko quality.
Penina si mkulima tu, bali ni kiongozi wa vijana ambapo ameanzisha mtandao wa Mentees 12, akiwemo kijana mmoja mwenye ulemavu anayenunua mboga kutoka shambani mwake. Kupitia kikundi cha Youth Savings and Loaning Association, wameweza kuwekeza kwa pamoja na kulima kwa ushirikiano.
Tulitrainiwa kuhusu YSLA, that is Young Savings Loaning Association. Tuko na hicho chama, pia tuko na vijana wenye wako between 18 to 35 years, na among those youths wengi pia ni mentee wangu. So tunasanya pesa, tunasanya every Monday, tunatoa pesa, kuna za shares na kuna zingine tunaweka kando za welfare. Tunaziweka zinafika kiwango fulani, lakini tunaweza weka target ya 3 months na tunaanza kukopeshana. So mimi sijakosa sana venye naweza hifadhi nini biashara yangu, kilimo changu, kwa sababu niko na kikundi chenye naweza kopa pesa na tunarudisha, na hatujaweka ile percentage kubwa sana yenye inafanya mtu ashindwe kulipa. Na bado tena, si unajua uko na mkopo, unaweka bidii sana kwa shamba yako na unaanza kurudisha polepole kwa 10%.
Kama mama watoto wawili, Penina ameweza kuhakikishia chakula, elimu na matumaini ya kesho bora, na kama mkulima kijijini ameonyesha kuwa mafanikio hayaishi mijini pekee. Ni mfano wa mwanamke kijana ambaye amegeuza ardhi ya kawaida kuwa hazina ya kijani.
Watu huona ukulima ni uchafu, lakini si uchafu. Mimi nimepata mapato mengi kwa ukulima. Sasa mimi naona watu wenye wanahangaika town, wenye wanaona kulima hakuna faida, waje wajionee huko nyumbani. Kwa sababu watu wengi hata wenye wanatoka town, si ndio tunawatumia chakula. Wakija nyumbani, si ndio tunawaprovidea fare ya kurudi town. So kumaanisha hata town hakuna kitu cha maana sana chenye wanafanya kutuliko sisi. Sisi tumeendelea sana kuwaliko.
Kwa sasa, Nekoye ni zaidi ya mkulima, yeye ni kielezo cha matumaini, mlezi wa vijana na chachu ya mabadiliko maishani.
Wakati Penina alinieleza, mzee alikuja akapata hakibarua kidogo, na nikamwambia hata kama tu ni shilingi 200 nipatie ya siku yenye umefanyia. Nikamwaga mboga, nikapanda upande mahindi. Wakati nimefaidika pesa kidogo, naweza tupa hapo kuku. Kama nitakosa pesa leo, baada ya siku 3-4 nitapata pesa tena. Sasa saa hii mimi naona tu niko sawa, Kupitia hii kilimo naona kuna mabadiliko, watoto wangu wanasoma, watumwi njiani kila siku.
Saizi mimi najitegemea kimaisha, familia yangu inakula, kwa sababu mimi kama kwa kila wiki siwezi nikakosa shilingi 2,000 kwa mfuko yangu, kwa sababu nimeenda mimi niko karibu na mto Malakisi, ambapo huwa napanda hizo nini mboga na mwagilia wakati ya jua. Hata saa hizi zingine nimemwaga hizi managu. So nikipanda napeleka Mayanja kuuza. Sasa nikiuza hivyo napata mapato yangu kama 2,000 kwa kila gunia ya mboga.
Kwenye mahojiano yetu na mratibu wa shirika la Practical Action Bonventure Biko, anasema vijana zaidi ya 800,000 huhitimu kila mwaka nchini, wengi wao wakikosa ajira, ambapo mradi huu amesema kuwa ni suluhisho mbadala kupitia kilimo kinachowapa vijana ajira na uhuru wa kiuchumi.
So ukiangalia slogan yetu ya Practical Action, tunasema big change start small. So mimi ni ku encourage vijana ambao wako huko nje na wajui ni nini wanachotaka kufanya, na wakaribisha kwenye kilimo na kuambia anza na ile ndogo, na ukianza na ile ndogo with the time utapata utagrow as you learn. Huwa tunaita Kaizen, eh? You improve on the learning. Na ukiingia katika mradi yetu kuna vijana ambao wanafanya vyema, watakufunza. Then kitu kingine kwa vijana tu ni kuna kitu inaitwa success, lazima pia ukuwe na discipline. Sababu hautafanya kitu leo kama una discipline, then uta lose focus na hauta achieve your end goal. But ni kuwa tu discipline na kuwa focused with whatever you want, and sky is the limit.
Biko anasisitiza kuwa ili suluhu hizi ziwe endelevu, ni lazima serikali itekeleze sera bora na itenge bajeti ya kutosha kwa sekta ya kilimo.
The country of Kenya iko na good policies za agriculture. Ukiangalia hata county government imetengeneza good policies. But now let us make sure we implement these policies. Then tuangalie pia cost of production kwa nchi yetu imeenda juu. Unapata inputs bei zimeenda juu for the last 3 years. Ambia serikali waangalie the way wanaweza remove zile taxes wanaweka kwa kilimo, sababu tunasema kilimo ndo kitega uchumi chetu cha nchi, but ukiangalia the allocation yenye inawekwa kwa farming as a budget, the budget allocation unapata iko chini sana.
Uhaba wa kazi ndizo changamoto kuu katika taifa hili, na iwapo vijana wengi wataweza kukumbatia sekta ya kilimo, wengi wao wataweza kujikwamua katika lindi la umaskini. Wafula Masika, Runinga ya Pendo, Kaunti ya Bungoma.